Na Laban Shaban KUTV. Yo, sauti ya dhahabu. Ginalando pile pile bendo winja. E ginalando pile pile bendo winja. Nango, Bank Otuch, jowada Bank Otuch. E, Bank Otuch, wonyalego Bank Otuch. E, Bank Otuch, jowada.
Hii ni stori ya Vicmass Luodollar,
My check name is Victor Ochieng Ondeye.
msanii wa kufoka ambaye amepitia milima na mabonde katika safari yake ya kusaka maisha.
Nimeuza manguo Eldoret na Nakuru, nimeuza njugu karanga Migori County, nimeuza soda biscuit na maji Emali County Ukambani. Hizi zote nilikuwa nafanya ni CBMZ, ila ni sake hela ya kurekodi nyimbo zangu na kulisha watoto wetu na kusaidia mamangu kulisha watoto wetu. Na nanunua mayai kwa pesa kidogo nilikuwa nime save na nachemsha napeleka nauza na kahawa stage jioni jioni. Saa zingine unapata pia kanja amekushika, unatoa hizi pesa zote hauna, unaanza kuosha watu magari upate hela.
Babake mzazi aliaga akiwa mchanga, ikabidi awe mwanaume wa kujituma.
Ni first born na ilibidi baba alikufa kama nilikuwa 5 years old, so lazima tu ningekuwa mwanaume kitambo.
Katika awali ya makuzi yake, akaingia katika maisha ya watoto wa kurandaranda mitaani. Jijini Kisumu, akashiriki wizi almradi apate cha kutia mdomoni.
So mi niliingia tu street straight away, nikaanza tu hiyo life ya street, nikakuwa tu chokora huko Kisumu, Oginga Odinga Street huko Kisumu. Hata ndio hiyo story ya Slumboy ikakujanga kutokea. Tulikuwa tuna boy fulani fulani wadogo tunapiga hizo windscreen za Wahindi, tunaenda kuuza pesa rahisi.
Maisha haya yalimuingiza katika uhuni na matumizi ya mihadarati. Ikafika siku maji yakazidi unga, ambapo vijana wenzake walitiwa mbaroni na maafisa wa usalama.
Jela, wengine walipigwa risasi, wengine walicommit suicide juu tu ya maisha mbaya. So mama alituma tu watu, nikaenda nikachukuliwa kwa nguvu nikapelekwa shule.
Hata akiwa katika shule ya msingi, alipiga jeki familia yake kwa kufanya kazi za kuchuuza bidhaa, uvuvi na kazi za uwashi.
So nilikuwa naenda Kisumu bado kuuza vitabu, books hivi ndio nipate. Mimi nilikuwa najilipia school fees. Hata kuna siku nyingine nilikuwa nafukuzwa hata shule juu sikuwa na 10 bob ya hizi mock ndogo ndogo. Ndio maana kila siku kwa interview zangu zote nasemanga Mungu abariki sana former President Mwai Kibaki. Vile aliingia hivi nilipata nafasi ya kumaliza shule bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Nilikuwa nasaidiana na mam kulipa school fees, kuwanunulia vitabu na zingine za food. So saa zingine unapata in Kijaluo tunasema na molor. Lake ikifungwa ukipatikana unavua samaki unashikwa. So hapo utapata sikuwa na kazi. So ilikuwa inabidi niende mjengo. So mjengo pia nilikuwa napiga na bidii sana. Nikipiga mjengo narudi home nafanya practice, najifunga tu kwa nyumba napiga practice ngoma hata sijui nitapata pesa wapi kuzirecord. So ni vile nilikuwa na hiyo roho, alafu nilikuwa natamani siku moja Mungu atanifungulia njia.
Luodollar alipomaliza darasa la 8 hakuendelea kusoma kwa kukosa karo. Alichoandika Mola hakiwezi kufutika. Nyota yake ikang'aa katika muziki.
Joma nyicho chaya sani luonga ni jatelo, omera wuod Luo, nyichi kano pesa dero sana pimo kaka we. Nimeanza immediately after class 8, ilikuwa 2006, lakini my first single nilifanya late 2006 kabla tujaingia 2007, ilikuwa inaitwa Jihadhari.
Nyimbo ambayo inampa tabasamu na kicheko cha furaha.
Pesa. Luodollar ben
Hadi sasa ni Bank Otuch.
Nango Bank Otuch, jowada Bank Otuch.
Wanyaboro, wanyaboro, wanyaboro. Wanyaboro, wanyaboro, wanyaboro. Wanyaboro, wanyaboro, wanyaboro.
Anatoa kauli yake kuhusu nyimbo hii.
Saizi ni 9 months old, is the only vernacular song with over half a million views on YouTube na imekata cross kushinda vernacular songs zote na imebeat na mainstream singles zenye zilisiwa hiyo time zenye zilifanywa na Kiswahili na English.
Inalando pile pile bendo winja.
Si mara moja Vicmass Luodollar kumtafuta msanii wa kufoka Octopizzo ili wafanye nyimbo ya ubia, yaani kolabo.
Bank Otuch original ilifanya mzuri kidogo, lakini haikupata nafasi kuingia mainstream. So kwa bahati mzuri Octopizzo aliipenda, na pia ilikuwa surprise Juu hizi over 40 songs nilikuwa na record nikitumianga Octopizzo, nikitumianga Octopizzo, nikimuomba collabo, nikimuomba collabo, nikimuomba ni support. Hakuwahi zipenda zote. Bado alikuwa ananiambia hizo ngoma zote zako ni mbaya zenye unanitumia, rudi studio record zingine. Miaka zilienda niki push, niki promote Bank Otuch Original, Bank Otuch Original mpaka 4 months haikuwa imepick. Ni siku moja tu nikaenda social media yangu nikauliza mafans wangu, leo ingekuwa leo nifanye remix ya Bank Otuch, mungependa nifanye msanii mgani? So nilipewa list, nilipewa Octopizzo, Rabbit, Khaligraph, Navio, Joh Makini, Diamond, wengine walipatia mpaka Kendrick Lamar. At the end of the day Octopizzo alikuwa na votes mingi. So nilichukua jukumu langu nikapigia Octopizzo, nikamkosa, alikuwa tour zake nadhani Berlin. So siku moja after kitu 2 weeks nikaona simu inaingia, drrrr, nikachukua namba mgeni. Nikachukua. Wetet ni bwana, ma Octopizzo, hiyo ni Kijaluo inasema usistuke, unaongea na Octopizzo. Yeah. An gi Simbe Adek, Luodollar, mane maywak, ha, Saroba magocho, Lupita Nyong'o gocho, Suzanna Owiyo gocho.
They say my face is handsome. I wish I had my own jet. I got a lot of
Na baada ya Bank Otuch aliachia nyimbo Simbe Adek.
When I'm not in Kenya, maybe.
Je, msanii huyu ataendeleza masomo yake zaidi ya darasa la 8 alipoachia?
Nataka nimalizie wenye wako nyuma yangu. Sitaki wapite hiyo maisha yote walipitia, so nitafanya juu chini, kila mtu aende shule, amalize form 4, mwenye atapenda aende university aende.
Bingwa wa Bank Otuch, Pesa Otas, anazungumzia mpango wake wa hivi punde.
Niliwa promise kitu na itakam, na ngoja tu story ya siasa na watu wa siasa wamalize. Kuna ngoma kali sana ina come up, Vicmass Luodollar featuring Juma Nature, inakuja sana.
Dola mane ma Samsung. Der gochona, Luodollar mane ma Blackberry. Maro gochona,
Laban Shaban, KUTV, Sauti ya Dhahabu.